Unajua wakati mwingine haya mambo lazima tuyaongee kwa sababu vitu kama hivi hatuwezi kuviachia, hatuwezi kuviachia. Bernard Membe ameongea, lakini nadhani ni kama amechanganyikiwa. Mimi naweza nikasema Bernard Membe amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kwa sababu gani? Yaani amesahau, ni kipindi kifupi cha miaka 3 tu alikuwa kwenye madaraka, alafu kaisha sahau kwamba walifanya kitu gani wakati wao wapo kwenye regime. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba wakati wa utawala wa kina Bernard Membe akiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, kumbuka Tanzania lilikuwa lango la biashara haramu. Nikizungumzia biashara haramu, maana yake humo ndani kuna biashara ya binadamu, humo ndani kuna utakatishaji wa fedha, kulikuwa na maduka feki ya kubadilishia fedha, na kulikuwa na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Tanzania ilikuwa ni lango. Lakini ukitaka kujua kwamba wakati wa serikali yao ndio kulikuwa na mambo mengi ya hovyo sana, wananchi wa Tanzania wana akili, na yeye anatafuta pa kutokea. Kwa sababu ukimzungumzia Bernard Membe katika miongoni mwa Watanzania, hakuna Mtanzania aliyekuwa willing kumsikiliza Membe. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba anataka kuhamia katika chama cha ACT Wazalendo. Sasa anatafuta nafasi ya kujulikana kwa wananchi, na kwa sababu Zitto yuko nyuma yake, ndio maana utaona alichokiongea. Kwa mfano leo watu wanaosambaza kwenye mitandao ya kijamii ni Chadema na ACT Wazalendo pamoja na wafuasi wa Maalim Seif. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana. Yani unajua Membe hana sifa, Membe hana historia nzuri kwa Watanzania. Amefanya kitu gani wakati wa serikali yao? Serikali yao ndiyo iliongoza kwa rushwa, kwa ufisadi. Nchi hii imeingia kwenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu ya sera mbovu walizokuwa nazo wao. Na yeye kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa mstaafu ndiye alikuwa analeta wawekezaji ambao hawakuwa na sifa katika serikali yetu. Na watolea mfano tu, wawekezaji wa gesi kule Mtwara, nani alinegotiate? Nani alishawishi? Nani alishauri wawekezaji wale waje? Bomba la gesi lile kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, kulikuwa na ufisadi mkubwa ambao hauzungumziki. Kwa hiyo wakati mwingine unajua watu wanatia hasira sana. Yaani wao ndio wametuvurugia nchi yetu, halafu wao ndio wanakuja wanakuwa kiherehere wa kutaka kumharibia rais aliyepo madarakani. Wamwache Mheshimiwa Rais Magufuli afanye kazi yake kwa miaka 10. Akishafanya kazi yake waje wamjaji. Rais Magufuli anafanya mambo ambayo wote wameshindwa kuyafanya tangu tupate uhuru mwaka 1961. Ukimuondoa Mwalimu Nyerere ambaye alitengeneza misingi, wa Tanzania tukawa kitu kimoja. Miaka karibu 30, lakini miaka ambayo ilikuwa ni wesi. Ilikuwa ni kipindi ambacho Bernard Membe ni waziri wa mambo ya nje. Kumbuka dola milioni 20 za msaada wa Gaddafi zimekwenda wapi? Membe anatakiwa aje ajibu zile fedha dola milioni 20 zilikwenda wapi? Kulikuwa na kiwanda cha simenti Lindi, kimekwenda wapi? Bernard Membe anapaswa kuja kujibu. Sasa wakati mwingine unajua hii nchi ni yetu sote. Hawa watu walizoea kutafuna, hawa watu walizoea kula, hawa watu walizoea ambao wanaleta makampuni feki ndani yake wanashare. Yani kulikuwa na vitu vingi vinafanyika ambavyo vilikuwa ni havina tija kwa taifa letu. Mkataba wa Bagamoyo, wa bandari ya Bagamoyo pale, nani alikuwa waziri wa mambo ya nje? Si alikuwa Bernard Membe? Ule mkataba mnajua kuna mambo gani mle ndani? Mkataba ambao walikuwa wanauza kipande cha ardhi ya Bagamoyo. Mwekezaji hawezi kuja Tanzania bila waziri wa mambo ya nje kushiriki. Bernard Membe ndiye waziri pekee wa mambo ya nje aliyeitia gharama taifa letu. Ndiye aliyelitia gharama taifa letu kwa kuleta wawekezaji feki, waliingia mikataba feki, ndio walioshusha uchumi wa nchi yetu. Magufuli anachofanya, alikuta kuna matakataka, kulikuwa na matakataka ndani yamejaa. Rais Magufuli anachofanya, anaondoa yale matakataka kwenye shimo ili shimo libaki safi. Sasa unajua kuongea hivi lazima uwe na guts, lazima uwe unajiamini kupitiliza.
Lakini mimi siwezi kuacha kuongea kwa sababu mimi namtetea Mheshimiwa Rais Magufuli. Magufuli, ina maana ubaya wa Magufuli ni kujenga SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Ubaya wa Magufuli ni kujenga njia 12 kutoka Kimara kwenda Kibaha. Ubaya wa Magufuli ni kujenga vituo 300 vya afya 367 vinafanya kazi tangu aingie madarakani. Ubaya wa Magufuli ni kujenga zahanati ngazi ya wilaya 67. Ndio ubaya wa Magufuli. Ubaya wa Magufuli ni kutoa mikopo kwa wanafunzi wetu wanaokwenda vyuo vikuu kwenye udahili bilioni 300 karibu na 60 na 40 zinatumika ndani ya vyuo vikuu. Leo hakuna migomo. Ubaya wa Magufuli ni kulipa bilioni 23 kwa mwezi watoto wetu wasome bure. Haijawahi kutokea. Magufuli amejenga barabara kilomita mara mbili alizojenga Kikwete. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKN ambao unaisha karibuni, wale wakandarasi waliokuwa wanajenga ule mradi, wale wa Japani, baada ya serikali ya kina Membe kuondoka, wale wa Japani na wenyewe waliondoka kwa sababu walikosa fedha. Nchi hii ilikuwa haina fedha, miradi mingi ilikuwa imesimama. Kama Watanzania mlikuwa mjui, aliyekuwa anafanya kazi ya kuleta makampuni ya nje ni Bernard Camillus Membe. Rais Magufuli baada ya kuingia madarakani alitafuta fedha, akasimamia kodi, uwanja wa ndege unaisha, na ile kampuni ya Japani ikaendelea kufanya kazi. Rais Magufuli amekuta inakusanywa bilioni 800 kwa mwezi. Rais Magufuli sasa anakusanya trilioni 1.3 kwa mwezi. Walikuwa na mkejeli, wanadhani kwamba elimu bure haitofanyika. Leo hii ukienda Muhimbili pale, watu hawaendi tena India kutibiwa India, watu wanatibiwa pale Muhimbili. Ni juhudi za Rais Magufuli. Viongozi wanalazwa Muhimbili. Safari za nje, Membe mwenyewe aliwahi kukiri kwamba wakati wa utawala wao walikuwa wanapishana angani kama mwewe, kama ndege. Leo hii hakuna safari za nje za kijinga. Watanzania sio wajinga. Kwanza ameongea kitu cha ajabu sana. Anasema kwamba Rostam Aziz yeye na Rostam Aziz ni watu wa juu. Yaani manake Membe anawadharau wananchi, kwamba wananchi yani wanaoweza kuongea kauli alizoongea Rostam ni wananchi wa chini. Hizo ndo kauli za Membe ambazo zilifanya hata wananchi wakamdharau. Amerejea tena kuwaita Watanzania ni watu wa chini, kwamba wao sisi Watanzania watu wa chini ndio tunaweza tukaongelea hayo mambo ya kumwachia Mheshimiwa Rais kuendelea kugombea urais. Kwa hiyo Membe yeye anajiona ni mtu wa juu, hawezi kukutana na watu wa chini, watu wa chini ambao ndio anataka wampigie kura. It's nonsense. Nonsense. Membe hata akigombea na njiwa, njiwa anashinda. Membe hata akigombea na ndege, ndege anashinda. Hakuna Mtanzania anayemjua Membe wala kumkubali Membe. Ni Mtanzania gani utakuja kumwambia leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli hafai, hakakuelewa? Biashara gani zimedoda? Biashara 147,882 zimesajiliwa. Anasema biashara zinafungwa. Biashara zilizofungwa kwa mujibu wa serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji, biashara 16,000 zimefungwa. Ngoja niwaambie ndugu wananchi, biashara zilizofungwa ni biashara za makampuni ambayo Membe alikuwa miongoni mwao, kuleta makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Mojawapo ni ule mradi wa gesi wa Mtwara, bomba la gesi Bagamoyo, wanaleta makampuni feki hayalipi kodi. Katika biashara 16,000 zilizofungwa, miongoni mwao ni makampuni ya watu waliokuwa wameyaleta hapa Tanzania kwenye madini, bahari kuu, uvuvi, kwenye miradi ya maji. Ni makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Ni makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Na watu wote wanaolalamika kwamba biashara inayumba, uchumi unayumba, ni wale walioguswa. Makampuni ya Membe yameguswa. Makampuni si ya kina, kuna baadhi ya wazee niliwahi kuwataja, wengine walikuwa wanashiriki hata kwenye meno ya tembo. Ngoja mimi niwaambie, walioharibu taifa letu hawazidi watu 15. Nasema na liwalo liwe, hatuwezi kuona rais wetu heti biashara imebuma. Imebuma wapi?
Biashara iliyobuma ni ya kwake, kwa sababu Membe ana hoteli kule Lindi, Mtwara, ana mahoteli. Alianzisha mahoteli, alikuwa alipi kodi, alisajili mahoteli kimagumashi. Leo ameguswa alipe kodi, anaanza kusema biashara imebuma. Biashara iliyobuma ni zile meli zilikuwa zinakamatwa Bahari Kuu zina madawa ya kulevya. Biashara zilizobuma ni meno ya tembo waliokuwa. Ndugu wananchi, ngoja niwaambie, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika amekiri kwamba Rais Magufuli anafanya kazi vizuri. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7%. Ni kwa mujibu wa rais wa Benki ya Afrika. Ni Mnigeria, sio Mtanzania. Dr. Mumbi anazungumzia IMF wamekubali utendaji wa Rais Magufuli ni mzuri. Unajua wakati mwingine hivi, wakati wa utawala, ni utawala gani ambao kulikuwa na escrow? Ni utawala gani ambao kulikuwa na Richmond? Ni utawala gani ambao utakatishaji wa fedha ulikuwa juu? Ni utawala gani ambao Membe akiwa waziri wa mambo ya nje madawa ya kulevya yalitamalaki katika nchi yetu? Sasa nadhani tupambane kati ya wale waliovuruga nchi yetu na wale ambao tunatakia mema nchi yetu. Tupambane, hatuwezi kuogopa. Membe ni miongoni mwa Watanzania walioangamiza nchi yetu kwa kuleta kampuni feki, kwa kujilimbikizia mali, kwa kufanya biashara haramu, halafu anakuja kuzungumza vitu ambavyo ni nonsense. Nonsense. Kila sehemu kulikuwa ni rushwa nchi hii. Kwenye wafanyakazi wa umma, watu walikuwa wanaajiriwa kwa rushwa. Ukienda Muhimbili pale ilikuwa ni wesi. Walikuwa wanatumia fedha nyingi kusafiri nje ya nchi. Mtu anaenda kununua suti Marekani, suti. Anaenda kununua suti Marekani. Tanzania hamna suti. Anaenda kununua kiti Japani. Watu walikuwa wanaenda kununua tai Ujerumani. Ni utawala wa kina nani huo? Wanapishana angani tu, wanapishana angani. Watanzania sio wajinga. Watanzania wanakumbuka yaliyofanyika miaka 10 iliyopita. Membe alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Wakati gani na wa utawala gani tulikuwa na mgogoro na Rwanda? Tulikuwa na mgogoro na Malawi. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli kaenda Malawi. Wa Malawi na Watanzania tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Wa Rwanda tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Zambia tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Hivi nchi hii ingekuwa ina matatizo, Rais wa China angekuja hapa, Jinping. Angekuja hapa Modi, waziri mkuu wa India. Angekuja hapa Lungu, rais wa Zambia. Angekuja Kenyatta hapa. Tungepewa mkataba wa bomba la mafuta na Museveni. Watu waliovuruga nchi yetu ndio hao hao leo, kwa sababu rais huyu anafanya vitu vikubwa, wanataka kumtoa kwenye reli ili rais avuruge, baadaye waje waseme. Rais Magufuli ni rais ambaye tumepewa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukubali watu waliovuruga nchi yetu wamvuruge, hatuwezi kukubali. Biashara ipo. Watanzania wema wanaotumia taratibu, wanaofuata taratibu za biashara, wanafanya biashara zao. Watu wanalipa kodi. Nchi ilikuwa inaendeshwa na watu 10 miaka 10 iliyopita. Leo hii nchi inaendeshwa na Watanzania wenyewe. Tanzania lazima ijiendeshe kwa kodi. Mheshimiwa Rais Magufuli anadai kodi. Biashara iliyofungwa ni watu ambao walikuwa walipi kodi. Mnataka nchi isilipe kodi, alafu nchi inajiendeshaje hii? Inajiendeshaje nchi? Mnataka tuwaite wauza madawa ya kulevya ndio waje waendeshe nchi yetu kama ambavyo mlikuwa mnafanya nyie? Mnataka tuwaite tufanye biashara haramu, watupe fedha alafu tuendeshe nchi yetu? Nchi hii itaendeshwa kwa kodi. Wawekezaji wanakuja walipe kodi, viwanda vinajengwa walipe kodi, Watanzania wenyewe tulipe kodi tuendeshe nchi yetu. Hii ni nchi huru. Rais Magufuli ni rais wa Watanzania, ni Mtanzania. Mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na Ikulu, CCM wala serikali. Kazi yangu ni kupambana, na nilishasema mtu yoyote anayekejeli serikali hii nitakwenda naye sambamba. Na Watanzania lazima mjue, nilitaja majina ya watu 10 ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaoivuruga serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanajitokeza wenyewe sasa.
Wanaanza kujitokeza wenyewe. Niliowataja ndio wale wale. Nilisema wana mpango wa kuhujumu serikali ya awamu ya 5. Nikasema watajitokeza, si hao wanajitokeza? Hivi kina nani walivuruga nchi hii? Kina nani walivuruga nchi hii? Nani alivuruga nchi hii? Cha mambo ya ajabu sana. Kina nani walivuruga nchi hii? Ndani ya Chama cha Mapinduzi kulikuwa na majambazi, kulikuwa na majizi. Rais Magufuli anashughulikia majizi, anashughulikia majambazi yaliyokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanaleta makampuni feki, wanaleta viwanda feki. Leo hii rais anafanya wonders. Kitu cha ajabu sana. Ukienda Nigeria hapo, ukienda Kenya, ukienda Zambia, ukienda Malawi, Magufuli ni kama malaika. Kitu cha ajabu sana. Nadhani niishie hapo kwa sababu nitakuja kutaja makampuni yako wewe Membe. Makampuni yako yaliyokuwa yalipi kodi nitayataja. Kwa leo ngoja niishie hapa. Wakati mwingine wanakera sana hao jamaa.